Waandishi wa habari mmeukosea mpira. Hakuna timu iliyozindua jezi zaidi ya timu ya Simba Sports. Wengine wamezindua nguo za kuvaa. Kuna tofauti ya nguo za kuvaa na jezi. Jezi ni hii. Jezi ni hii. Sasa mimi hapa nimevaa nguo. Dar es Salaam Young Africans jana kuzindua jezi wamezindua nini? Nguo. Na ndio maana kuna baadhi ya nguo wamezindua, ukiamua kanisani unakwenda, ukiamua msikitini unafanyaje? Unakwenda. Sisi tulizindua jezi sisi, jezi ya mpira, jezi yenye hadhi ya kuvaliwa na klabu bora, klabu ya sita kwa ubora kwenye bara la Afrika. Kwa nini waandishi hamsemi ukweli? Au yale maneno ya Mungu ndio mnadhihirisha aliyosema wale wenu waandishi na Mafarisayo? Kwa nini nyekundu mnataka kuibadilisha kuwa nyeupe na kwa nini nyeusi mnataka kusema kuwa blue? Wewe umepata wapi ushahidi kwamba Yanga amezindua jezi? Sema Yanga amezindua nguo za kuvaa, jezi tumezindua sisi Simba Sports. Kuna ubaya gani? Unaogopa nini?
Kisugu zile wamezitangaza jana, Chama amevaa, Jobu amevaa.
Nimesema ndio. Kwani hiyo nguo inafanyaje? Eti nguo inafanyaje? Nguo inafanyaje? Kuna tofauti ya jezi na kuna tofauti ya nini? Nguo. Yanga wamezindua nguo
Wanasema jezi kwa sababu wanaenda nao mkutano.
wao kwa sababu wale wao mdogo. Wewe katika akili yako na mtazamo wako,
Labda tupe tofauti ya jezi na nguo walizozindua wao unayosema.
ile
Toa tofauti bwana.
jezi imezinduliwa, imetengenezwa na Sunderland is the only one. Huwezi ukaambia hii jezi, akina mama wanasikitika.
Wanasikitika nini?
Ni mama watoto jana anakwenda anasema vitenge havipo, kumbe watu wamechukua wamekwenda kuvitengeneza hapo, anaambia watu jezi. Sasa hivi bidhaa vitenge imeongezeka ghali, hakuna, kwa sababu kumbe wamevikusanya wamepeleka kwa fundi. Nimshukuru sana bwana Ngoi, Ngoi anamwita yule Sheria Ngoi, anatupa shida wanaume wenzake.
Sheria Ngoe.
Vitenge vimekuwa adimu, kumbe anakwenda kununua kwa bei ya jumla, anakwenda kutengeneza hapo, anawadanganya watu jezi. Wale wametengenezewa nguo za kuvaa, jezi tunazo sisi Simba Sports. Wewe mbona umeumia?
Kisugu unajiamini?
Wewe ndio kweli. Ili ukitaka ushahidi, fungua simu yako naonyesha jezi na ile tofauti na tofauti gani na kitenge.
Ngoja tu miaka 32.
Wewe una umri gani? Yanga anatumia rangi gani kwenye kuvaa nguo zao?
Kijani njano.
Sasa nakupa ofa 50,000, nionyeshe kama wana kijani njano Yanga mwaka huu.
Kwani hawana?
Wana nyeupe ndani.
Nakupa 50,000, nionyeshe kama wana njano na kijani Yanga. Wewe si mwandishi umethibitisha? Nionyeshe kijani iko wapi, njano iko wapi?
Kisugu ngoja tuangalie kwanza kidogo hapa. Ngoja tutafute Kisugu.
Tafuta.
Kisugu ngoja tutafute.
Na Kisugu kwenye zile jezi walizozitoa kuna alama ya mkono kwamba wanaweka kumbukumbu ya kilichotokea mwaka jana.
Wache waweke. Hakuna shida.
Wanataka kuwakera.
Wache wakele, lakini unapotaka kumkera unataka kumkera nani? Mtoto unataka kumkera mkubwa. Kuna muda mwingine mkubwa anasimamiwa na Mungu. Ukubwa wetu tumesimamiwa na Mungu, na ndio maana hawakutaka kujua njano na kijani, hawakutaka kujua Mungu kawaonyesha nini? Goldi. Usipate tabu, kuna goldi eh? Usionyeshe goldi, nataka njano ujue.
Unataka njano?
Eh. Nyinyi waandishi, akionyesha mtu ushahidi Yanga wana njano na kijani anachukua 20,000 nani? Wewe bado una.
Kwani zambi Kisugu?
Kasome katiba ya Yanga. Katiba ya 2011. Katiba imepitishwa na baraza. Ngoja niwaambie siri moja vijana nyinyi. Katiba hizi hakuna jambo loacha katika klabu ya Simba wala hakuna jambo loacha kwa kila klabu ya Yanga. Hizi timu zina asili yake kwenye mavazi. Asili ya Yanga ni njano, asili ya Yanga kijani, asili ya Simba nyekundu, asili ya Simba nyeupe. Na ndio maana mzee Magoma anasema katiba aliyokuwa nayo ni katiba sahihi. Yawezekana katiba 2020 haikutambua rangi kwenye klabu yao.
Kwa hiyo
Wewe usiogope, nasema mimi. Wewe unachogopa nini? Unamwogopa nani, Alphonse?
Kwani wewe uogopi?
Au unamwogopa Alwatani Hamza? Unamwogopa Alex Ngoi? Ndai? Au unamwogopa nani? Engineer? Mimi nasema wale wote wadogo zangu, mimi mpira najua, katiba nazijua hizi. Waseme Kisugu mwongo, waseme. Wewe unaongea nini? Wewe moyo unapiga pu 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 pu. Wewe umeshindwa kutafuta rangi.
Si hapa.
Jezi hizo hapo hizo Kisugu.
Jezi sisi hapa.
Uzi hapo.
Hii goldi njano unajua?
Si huu. Njano si ndio hii? Au wewe Gold inajulikana.
Goldi Eti jamani, jamani, hii njano gold.
Eh?
Hapa angalia kuna rangi mbili hapa ziko sawa hizi?
Bwana, hebu tuone rangi eh?
Hapa gold, hapa njano, kijani njano. Sibahatishi, nazungumza kitu ambacho nafanyaje? Nakijua. Kikubwa tumwendee kumwombea sana Ngoi. Aendelee hawa kuwavalisha, aendelee kuwabadilisha. Na mimi nina mashaka. Nina mashaka. Ngoi inawezekana kwa Simba mwenzetu anatafuta timing ya kuwarudisha Yanga kwenye asili yetu. Sasa hivi wana nyeupe, tafuta mkuonyeshe.
Kwamba unataka kusema Kisugu ameanza kuingia kwenye
Ngoi anawarudisha kwenye timu yake, ila hawezi kuwapeleka moja kwa moja na kwenda kwa timing. Kawavuta, kawavuta, kaingiza 18. Mwaka huu anapiga nyeupe au apige?
Kwa Kisugu unamaanisha mwakani atavaa nyekundu,
Hii rangi gani?
Wameingia kwenye mfumo.
Waandishi, hii rangi gani?
Washaingia kwenye mfumo.
Hii rangi gani?
Nyeupe hiyo na nyeusi.
Waandishi, hii rangi gani?
nyeusi, nyeusi na nyeupe, nyeusi.
Mulikeni nyeusi na nyeupe. Mwenye asili ya nyeupe nani? Ngoi, hongera. Unakwenda kuifanyia kazi timu yako vizuri. Na naamini mwakani kwenye nyeusi hapo ondoa, weka nyekundu.
Kisugu wakati Vodacom wanadhamini Yanga walikataa rangi hiyo. Nadhani itakuwa rahisi.
Nenda yani katika mtu ambaye leo umeuliza swali zuri wewe, nenda wao kawaulize vipi ya Vodacom mlikataa leo mnavaa nini? Hapo kukupa jibu nitafute.
Hawezi.
Mtafute Alphonse. Maana msemaji wa Yanga anaitwa Alphonse. Ali mimi.
Sio Ally Kamwe.
Kuna tofauti.
Yule anaitwa Ali Shabani Kamwe.
Mimi ndo nakwambia. Wewe mjui yule. Hivi Ali na Alphonse ni sawa? Ali mimi, Ali Omari Mikoya almaarufu nani?
Kisugu.
Kisugu. Yule anaitwa Alphonse.
Kwa nini?
Akina Ali wote tuna upeo mkubwa katika mitazamo.
Shabani Kamwe ambaye ni Simba mwenzenu, yeye kampa jina la Ali Kamwe mwanaye.
Ukishazungumzia Mzee Kamwe, ukishazungumzia Simba, ukishazungumzia Yanga, tuna asili ya utani. Uasilia yule anaitwa Alphonse.
Alphonse Shabani Kamwe. Wewe unazitoa wapi hizi Kisugu wewe?
Mimi mtu mzima, mimi na nusu karne, mpira wa nchini naujua. Na ndio maana hapa nimechukua muda mwingi kumshukuru sana Bwana Ngoi, lakini nimechukua muda mchache wa kumlaumu sana Bwana Ngoi. Nimemshukuru kwa sababu anawarudisha Yanga kwenye asili ya timu yake Ngoi. Hicho nimemshukuru kwa muda mwingi, lakini muda mchache amenikera. Vitenge sasa hivi vishakuwa dili Kariakoo vipo, kumbe kakusanya yeye,
Ina maana kwamba vitenge kutoka Kigoma vimeingia Kariakoo.
akavichukua kaenda kuwashonea madela wenzake.
Kisugu, tukija kwanza kuachana na mechi ya tarehe 3 ambayo mtacheza na APR, tayari mshatangaza. Mechi ya tarehe 8 kwanza. Sasa hivi leo hii Yanga watacheza na Kaizer Chiefs pale Afrika Kusini kwa Madiba. Wewe kwanza unaionaje mechi hiyo? Kuelekea mtaweza kutoboa? 5 zitarudi?
Kikubwa niwaambie wana Simba ni kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kutupa afya njema. Tukutane tarehe 8 tukimaliza swala nini? La Simba Day. Kule kwetu Msanga Ngongere, Pangala Shaba kwa Dibibi, Mfuru Gwata Mzenga, kuna msemo tunasema adile kaja. Adile kaja. Maana yake uliokuwa unamtafuta muda mrefu amefanyaje? Amekuja. Kikubwa tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu tukutane tarehe 8.
Wewe ulikuwa unamtafuta Yanga? Unamtaka?
Lazima aje. Hakuna namna, lazima aje.
Unamtaka? Wanakuambia uogopi?
Muogopa nani?
Yeye.
Kwa lipi?
Usajili waliofanya wana CPA,
Usajili gani umefanya kupita sisi?
wanachama,
Huyo ambaye yuko kwenye timu yetu sisi tumefungwa 5.
wana Dube,
Nasema huyo mchezaji aliyokaa miezi 9 bila kucheza mpira.
wana Baleke.
Huyo mchezaji tumemfukuza sisi Simba Sports.
Mmemfukuza mkataba mkopo uliisha.
Tunapigwa 5, anachukua kamera mbele selfie.
Wewe ulitaka alie?
Ah. Tanga tanga mpongote we. Ivamile mikongo we, kuivamile mikongo kutanga tanga mpongote. 5 zilitengenezwa na waliotengeneza 5 wameenda kule kule.
Kwamba unataka kusema wale wote walioondoka kina Chama
Kwa nini hamjui?
Hatujui.
dunduka.
Kwa nini hamjui?
Hatujui.
Wewe hujui kwamba 5 zilitengenezwa?
Ndio nakusikiliza wewe.
Wewe jiulize, timu inafungwa 5 vipi unatamani wachezaji wake? Timu imepiga 5 vipi unatamani wachezaji wake?
Kwani vibaya Kisugu?
Kwani nyinyi si mlimtamani Aziz Ki?
Ah, we unamjua Charles Jani au kwae? Ndio kiumbe ambacho Aziz Ki kapita pale Ivory Coast. Kakaa zaidi ya miaka 3 hajawahi kufunga hata goli 6.
Mwamba tumchukua sisi pale ligi ya mwaka mmoja akafunga goli 12, taasisi 9, hajawahi kufanya hata drop katika ligi ya kwao. Nielewe vizuri. Wewe unatajia nani bwana?
Kisugu sio kaeka miguu juu ya friji.
Hakuna kuweka miguu juu ya friji wala juu ya kiti. Kikubwa tunamaliza Simba Day, wana Simba wanaendelea kununua ticket, na niwaambie wana Simba, dhamira ya Mwembe Yanga moja, ukiachilia tamasha kuelekea Simba Week Day, si ndio? Lakini dhamira pili kuona wana Simba wananunua ticket, tunakutana wapi? Katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kikubwa ni kwenda kuonyesha ubora wetu. Sisi ndio mashabiki bora kwenye bara zima la Afrika. Hakuna mwamba yote anaweza kubisha na tunzo, sisi tunayo. Twendeni tuendeleze kuonyesha ubora wetu katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kisugu, mashabiki wanataka kujua kwanza za ndani, hujatupa siku nyingi kuhusu Elia Mpanzu. Hivi nakuwaje kwaje ulivyosikia wewe?
No comment.
Tarehe 8, tarehe 3 atakuwepo?
No comment.
Kisugu, mashabiki wengi wa Simba wanaonekana kufurahi kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 8 ndio Simba Day ilikuwa inafanyika, lakini sasa hivi tarehe 8 mwezi wa 8 mnaenda kukutana na mpinzani wenu anatoka.
Kwanza tuna Simba Day mbili. Tuna Simba Day tarehe 3 na tunakwenda kuadhimisha tarehe ngapi? 8. Tunakwenda kucheza kwenye ngao ya nini? Ya jamii. Ngao ambayo bingwa mtetezi ni sisi. Ngao ambayo tumeichukua mikononi kwa utopolo katika uwanja Mkwakwani mjini Tanga. Kweli sio kweli? Kwa hiyo tunakwenda tarehe 8 kwenda kutetea ngao yetu. Mwandishi, unakubali unakataa? Mbona umeganda kaka?
No comment kama ilivyokuwa kwa Mpanzu.
Kwa hiyo naombe sana wana Simba tuendelee kushirikiana, tuendelee kuisupport katika timu yetu ili kuhakikisha kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Asante.